Ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu katika Shina la Upeo. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku, na wasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter, tupate kuwasiliana nikikueleza yaliyojiri humu nchini na mataifa ya kigeni. Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua mapema leo alikamatwa na maafisa wa upelelezi kutoka idara ya DCI nyumbani kwake kaunti ya Nyeri. Rigathi amekamatwa ama alikamatwa kwa madai ya kuhujumu uchumi kwa kupata pesa kwa njia zisizo halali. Kwa sasa mbunge huyo anazuiliwa katika makao makuu ya idara ya DCI akihojiwa. Hata hivyo, Rigathi anasema uhusiano wake na naibu wa rais William Ruto na ushindi wa Kiambaa umechangia pakubwa masaibu yake. Namna baada ya kukamatwa kwa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kwa madai ya kuhujumu uchumi kwa kupata pesa kwa njia isiyo halali, wakazi wa eneo bunge la hasa eneo la Karatina wameandamana kwa kufunga barabara kupinga hatua ya kukamatwa kwake. Hata hivyo, kundi lingine la waandamanaji waliokuwa wakiunga mkono kukamatwa kwake wakitaka aendelee kuzuiliwa hadi pesa anazotumia kupatikana.
Mungu moja, Kenya itaharibika. Mumefika Rigathi. Na sio siri. Itaharibika. Kiambu ilikuwa ni jando. Kiambu ilikuwa ni jando. Tunaenda huko. Mahali wamepeleka na sisi yakuja tukue atupeleke. Wale mendete kunyita iki.
Tukisalia katika suala hilo ni kuwa wabunge wanaoegemea mrengo wake naibu wa rais William Ruto sasa wanadai kudhalilishwa na kukandamizwa na afisi ya waziri wa masuala ya ndani kupitia idara ya polisi, sasa wakimtaka rais kukomesha idara hiyo kwa kile wanadai kuwa huenda ikawa mwanzo wa vurugu tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Akizungumza katika majengo ya bunge, aidha wabunge hawa wamekemea vikali kukamatwa kwa majaji wawili na maafisa wa DCI kwa kile wanasema kuwa ni kukandamizwa uhuru wa idara ya mahakama, swala ambalo hawatakubali, wakitaka jamii ya kimataifa kuingilia kati.
None other than President Uhuru Kenyatta feigned ignorance of the ongoings of officers in his government, castigating DCI Kinoti in Bomas, I think the day after our statement. We want to be very categorical that these schemes are being orchestrated in the office of the president here.
Yes.
The people orchestrating them know themselves. That is why we have said to them, that cabal in the office of the president, that you shall be held personally liable of any incidents of violence in this country, both locally and internationally. And we take this early opportunity to call on the international community, and particularly the International Criminal Court, to start taking note of the ongoing in this country, issues that we have raised from 2020, 2019 actually. You remember our first presser early 2019, In 2020, on these steps, 2019, we were on the other side of the National Assembly. Last year, we were on these steps, raising these issues. We have been very consistent because, as the statement says, as leaders, we want to be responsible leaders who want to hold this country together in a cohesive and peaceful way.
Why we call upon our president, who is the commander-in-chief of all armed forces, to take charge and to make sure that police service is not used by those in higher offices for political gains. We are saying on behalf of the 6.5 million Kenyans with disability that we condemn the use of police service for political gains. Police service should remain as a police service. Again, remember,
Chama cha majaji na mawakili nchini kimepinga kukamatwa kwa majaji na idara ya DCI. Hii ni baada ya Jaji Said Juma Chitembwe na Aggrey Muchelule kukamatwa na kuhojiwa na maafisa wa upelelezi hiyo jana. Mawakili wa majaji hao wakiongozwa na Danstan Omari wanasema kuwa hatua hiyo ni ya kukandamiza maafisa wa idara ya mahakama na hawataruhusu visa kama hivyo kuendelezwa.
The basis of our filing the petition is one. In the decided case of Justice, the Deputy Chief Justice, Mwilu, the judges were very categorical that when an issue arises touching on judges of the High Court or judges of any superior court, that matter should first be dealt with the JSC before the police decide to arrest. But still, the judges were arrested. This is not the first arrest by the DCI of judicial officers. Justice Ole Kantai was arrested on flimsy grounds, taken to the DCI. To date, he has never been charged. The actions of the DCI was aimed, one, to embarrass the judges, to humiliate the judges. Remember, Justice Muchelule was the judge under commission of the JSC. And since the Chief Justice Maraga took position as the CJ, the state has always believed that Chief Justice Muchelule is the reason as to why Justice Maraga became the CJ.
If you want to go and arrest a judge because you are saying that he is corrupt, then these are the things that you put into play. You must then have your recordings. You must have all those money treated and everything. This money that was being talked about, was it treated? Has anybody seen it? This is a serious game. This is a dangerous game. And when we are saying this, we know that nobody is safe. Something must be done. People must face the process. Heads must roll. I don't know whose head will roll first, but heads at the DCI must roll.
Shughuli ya masomo imelemazwa katika chuo cha walimu cha Machakos baada ya wanafunzi kuandamana wakilalamikia kile wametaja kuwa ni kujengwa kwa vituo vya biashara visivyostahili karibu na chuo hicho. Kiongozwa na mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya chama hicho Tito Kitulu, wanadai kuwa kuna mstawishaji mmoja wa kibinafsi ambaye ameweka kituo chake cha kuoshea magari karibu na chuo hicho.
It will cause destruction, not just security, also on health matters. Managing the waste from this container may be a challenge.
We are here to complain about a structure that has been built next to the college wall.
Actually on the wall, touching on the wall for a car wash by a private developer. For us as a college, we see this as a potential threat for insecurity to this college, because people, Al-Shabaab and others can use this to blow up this college, which has close to 1,000 students from all over the country. We know that once this structure is licensed to be here, then along the entire wall, which is a number of meters long, it will be a precedence for other people to come and build structures there all along. And this will be a potential danger to us. We have communicated with the county commissioner. We have communicated with the Minister of Education and with all authorities that have a big concern about security to have this structure relocated to another place.
Baraza la kaunti zisizo na maeneo kame linataka serikali kubuni mbinu mpya za kukabiliana na kiangazi na uhaba wa maji katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi wa maji eneo la Iftin mjini Garissa, afisa mkuu wa baraza hilo Simba Guleid amesema ijapokuwa kumekuwa na changamoto za maeneo ya maji ama za maji eneo hilo, mengi yanaweza kuvunwa kupotea wakati wa mafuriko na mengine kuelekea mto Tana.
We have also observed that we lose a lot of water every year through flooding, through and even donating a lot of water into the sea. The Tana River flows 12 months in the year, every day, flowing throughout, all of it into the river, yet our people are water scarce. So what we are doing at the FCDC and the process that we started with a number of partners, including the Swiss Embassy, but also the United Nations and a number of other partners, is to undertake an assessment for establishment of a block-wide or a region-wide water master plan.
Have sensors that are really the state of the art in technology. That's one thing. It's innovation and technology that's integral part of the project. The other one is that we don't not only work together with the local authorities, with FCDC, but we also work together with the private sector. So we have companies that are working on this project with us, and that ensures us that the project in the end will also be sustainable.
Kwingineko ni kuwa maafisa 80 wa usalama wa mamlaka ya bandari KPA wamefuzu kwenye kituo cha mafunzo cha Maiani baada ya kukamilisha mafunzo kwa kipindi cha miezi mitatu. Wanawake 10 ni kati ya maafisa waliofuzu, huku ikitarajiwa kuwa idadi itaongezeka siku za hivi karibuni. Meneja msimamizi wa idara ya wafanyikazi wa KPA Daniel Ogutu amesema kuwa mafunzo hayo ni ya muhimu kuwawezesha maafisa wa usalama kushughulikia masuala ya usalama katika bandari ya Mombasa kwa njia ya kitaalam. Naibu mkurugenzi wa usalama kwenye shirika la huduma za wanyama nchini KWS Nancy Kabete alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo.
Makofi kwake. Simama tafadhali. Mr. Martin Makorani, Squad Commander, Squad 1.
You have seen training, and I did explain that we are also collaborating on international forum. And when you talk about ivory trafficking, you know it's an illegal process. And whoever is trying to do that at the port of Mombasa is breaking the law. So we have very good safety nets to control any such misbehavior. And I would assure you that of late we have put in good technology, and you will not hear that in any time soon because we are very careful. So as Kenya Ports Authority, This collaboration is part of the training on detection so that our security personnel can also be able to detect such trophies that are being trafficked through our port. So it's essential that we collaborate and continue to collaborate so that what used to happen in the past should not happen again in the present and the future.
Wazazi katika shule ya upili ya Mbichi Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, wamelalamikia kudorora kwa viwango vya elimu katika shule hiyo na kumnyoshea mwalimu mkuu wa shule hiyo kidole cha lawama kutokana na kutaka aondolewe. Shule hiyo ambayo ina wanafunzi 65 iliandikisha matukio duni ama ya kuvunja moyo mwaka uliopita, huku wanafunzi 17 wakipata alama ya E. Mwanahabari wetu Mwangi amefika eneo hilo na kutuandalia taarifa zaidi.
Wazazi wa shule ya upili ya Mbishi iliyoko Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, wamelalamikia kudorora kwa elimu katika shule hiyo ambayo kwa sasa ina wanafunzi 65. Wazazi hawa wakimnyoshea mwalimu mkuu wa shule hii kidole cha lawama.
Wazazi wa kuzaliwa hapa, watoto wangu walisomea pale. I am above 60 years, wamesomea pale, wamepata mazuri. Na wakati huu mwalimu ambaye yuko huko, principal ambaye yuko huko, ameshindwa na kumanage walimu, watoto hawawezi wakapita mtihani.
Mwaura aliingia hiyo shule kama principal, mambo yalianza kubadilika, shule ikaharibika, discipline ikaenda chini, alafu grades inakuwa baya sana. Niseme tu kama ya last year ilikuwa na A 16.
Wazazi hawa wamekerwa na matokeo duni ya shule hii ya mwaka jana ambapo wanafunzi 17 walipata alama ya A, matokeo ambayo yamewafanya wahofie mustakabali wa wanao.
Tumestuka sana, tumeshikwa na butwa kwa sababu kama wakati kama miaka kama 6 yenye iliyopita hiyo shule ilikuwa ina perform vizuri sana, lakini saa hii mtoto mwenye amefanya vizuri, amehitimu vizuri ni D+. Kama unapata kama 20 nini E ziko huko, unashindwa hii utapeleka wapi?
Kulingana na mbunge wa Gatundu Kaskazini Wanjiku Kibe, akizindua miradi ya kuimarisha shule 8 za msingi eneo hilo, amesema viwango vya elimu vilikuwa vimedorora pakubwa katika eneo hilo na kuwa atafanya kikao siku ya Jumapili na wazazi wa shule hii kuona jinsi watakavyotatua mzozo huu.
You, even when I was elected, the issue of education performance in this constituency has been a major issue. Is something that is very close to my heart because professionally I'm a teacher, and there is a lot that we are doing and we will continue to do. And Mbishi is not an isolated case.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii ya Mbishi, Harrison Mwaura, katika mahojiano ya njia ya simu, amepuuzilia mbali madai haya kuwa yasiyo na msingi na kuwa matukio haya duni huchangiwa na alama duni wanazopata wanafunzi hawa wakitoka shule ya msingi, na kusema kuwa idadi dogo ya wanafunzi imechangiwa na shule nyingi za upili zilizojengwa eneo hilo. Kutoka eneo bunge la Gatundu Kaskazini ni Weru Mwangi na hii ni TV47.
Tukitoka kwa kazi hiyo safi yake Weru Mwangi, tunasonga mbele na ujio wa janga la korona umeonyesha makali yake kwenye maisha ya Wakenya wengi kufikia sasa, wengi wakipoteza ajira waliozitegemea kujikimu kimaisha. Baadhi ya Wakenya waliopoteza ajira wamepiga moyo konde na kujitosa katika kilimo biashara. Mfano ni Balina Jack aliamua kuwa mfugaji wa kuku na kwa sasa ana jumla ya kuku 13,000 wanaompa riziki yake ya kila siku. Mwanahabari wetu Mike Kagongo anazungumzia ama alizungumza na mfugaji huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tangu kutangazwa rasmi kwa kisa cha kwanza mnamo Machi mwaka jana, zaidi ya Wakenya milioni 6 katika sekta ya jua kali wamepoteza kazi zao nchini. Haya ni kwa mujibu wa shirikisho la waajiri nchini. Hili limesababisha vijana wengi kuingilia kilimo biashara ili kujikimu kimaisha. Tunakutana na Berlin Ajek, mfugaji wa zaidi ya kuku 13,000 mjini Webuye. Anatusimulia kilichomchochea kuanzisha kilimo biashara cha kuku.
Wale ambao wanataga wako 3,000, alafu wale ambao ndio wana vifaranga, we call them chicks, wako 10,000.
Ku give back kwa community, na ile njia aliona ni vizuri akisaidia nayo vijana ni kutengeneza nafasi ambayo inaweza wasaidia wapate ajira, especially wale ambao wako disadvantaged kwa community, orphans na widows.
Hapa kuku 3,000 wanataga mayai huku kuku 10,000 wakiwa wamesalia na miezi 2.5 kabla ya kufikia umri wa kutaga mayai. Alianza kwa kununua kuku 3,000 katika eneo la Sugoi ambao wanataga mayai kwa sasa.
Hawa kuku tuliwatoa kule Sugoi kwa Deputy President wetu mpendwa, na ni kuku mzuri sana kwa kutaga, they are doing very well. Lakini ile challenge ambayo tumepata na hawa kuku, kuna shida wako nayo inaitwa prolapse. Prolapse ni shida ambayo kuku inataga mayai kubwa na inatoka na intestines ya ndani, inatoka nje. So wakati imetoka na ina bleed, wale kuku wengine wanaanza kudona, na wakidona hiyo kuku inapata jeraha, inaumia, na in most cases tunapata imekufa.
Kisha baadaye akanunua kuku wengine 10,000 kutoka katika kampuni ya Kenchic.
Soko yake inaishia hapa. Wale ambao wako around duka na retailers hao wadogo wadogo wakija kuchukua mayai wanamaliza hiyo mayai kila siku mapema sana.
Na katika juhudi za kupunguza gharama ya uzalishaji, mfugaji huyu alinunua mtambo wake wa kutengeneza chakula cha kuku, kwani anasema chakula cha dukani ni bei ghali mno.
It's a lot of money and it's very costly. So we decided kwamba it will be cost effective kama tunaweza nunua mashini yetu ya kutengeneza chakula, na so far hiyo mashine tulifaulu kukupata, tuliimport kutoka China.
Hata hivyo, magonjwa ya kuku yamekuwa changamoto kubwa kwa ufugaji huu, ila anategemea pakubwa dawa za madukani ili kuwakinga kuku hawa dhidi ya magonjwa hatari.
Unafaa ujaribu kwa namna unavyoweza ku make sure nyumba yake si dry, si wet, manake hizi nyumba ya hii kufaranga ikiwa wet kuna disease na cause na ni mbaya sana.
Hivi mchana tunawatingishia chakula, asubuhi tukishawekea chakula vizuri na wasukuma mchana yote, ndio sasa tunawatingishia tingishia during.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Viwanjani ni kuwa bingwa wa mara tatu wa mbio za masafa duniani Geoffrey Kamworor amejiondoa katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020.